Kuanzia mstari Samueli wa kwanza 1:10 hadi 17. Nani atatusomea? Nani amefika atusome? Samueli wa kwanza 1:10 mpaka 17.
Tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 1:10 hadi 17. Inasema, naye huyo mwanamke aliyekuwa na uchungu rohoni mwake akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke ambaye alikuwa na uchungu moyoni ambaye ni Hana. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu moyoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana Mungu wa majeshi, Ee Bwana Mungu wa majeshi, Ee Bwana Mungu wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo na mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yangu, wala wembe hautamfikia kichwani mwake. Ikiwa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, na Eli akamwangalia kinywa chake, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akamjibu akasema, Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwangu na kusikika Kusikitika kwangu, ndiyo alivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akisema, enenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mwanamke ambaye hajapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamlilia Mungu ili apate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa analia akaambiwa kuwa amekunywa divai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa amezama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo mpendwa, dumu mbele za Mungu ili Mungu akakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akakuondolee kile kitu ambacho kimekuwa sugu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hana hakuwa anateseka, hakuwa hapendwi na mume wake, lakini alikuwa na kitu kimoja tu kwenye maisha yake amekosa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba hata wewe una jambo ambalo linakufanya uwe na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo liko kwenye maisha yako, unakula, unakunywa, lakini ukilitazama unaliona hili limezidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba mpendwa, siku ya leo ukamimine moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Shuka mbele za Mungu, usiangalie mtu, maana Hana hakuangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ulie umwambie Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipokuwa ameomba akimaliza, mtumishi wa Mungu alimwambia nenda ukafanya nini? Ukajibiwa yale umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona leo Mungu ametutembelea kwa sababu ya baba yetu Bishop amefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye atakamilisha hilo neno ya kwamba nenda, nenda ukachukue kile ambacho ulikuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Achilia moyo wako, uache kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuke mbele za Mungu, maana Hana alishuka. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie Mungu, sitoki hapa mpaka hili liondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hana hakuondoka, alikaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mungu, sitoki hapa mpaka mwenzako akaweka nadhiri mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Weza kuwa unatamani mtoto, weza kuwa unatamani ndoa, weza kuwa huna kazi. Mwambie Mungu asikuache. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nitembelee leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nifungue hiki ambacho kimenifunga kwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nikomboe kwa hii hali ambayo imekaa na mimi siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba utakapojiachilia mbele za Mungu utatoka ukiwa umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jiachilie tu mbele za Mungu. Wachilia moyo wako, wacha kuwa na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie watu watanionaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Hana hakuangalia watu. Hata aliambiwa amelewa, lakini yeye akawa ameshuka kwa ajili ya jambo lake. Bwana Yesu asifiwe. Shuka kwa ajili ya jambo lako siku ya leo. Mwambie Mungu, tetea maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umepata kizazi lakini ukawa watoto huwaoni faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umepata hiyo ndoa lakini mume humuoni. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko na kazi lakini hiyo kazi huioni faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie leo Mungu akukumbuke katika hoja yako. Haleluya. Mwambie Mungu asikuache. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ya kwamba watu watasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu asikuache. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiangalia Yakobo alipokuwa na tatizo la yani haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia nitakaa na wewe hapa, sitaondoka mpaka utakaponibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu mwambie, naomba uniondolee hili, naomba unibariki, naomba Mungu unipe hiki. Hata ikiwezekana Mungu akikuongelesha, weka nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana Hana aliweka nadhiri akasema, nitakupa mtoto wangu akutumikie siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia Mungu akiongelesha, sema kile Mungu atakuwa amekuongelesha ili akutetee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, ilikuwa ni ibada ya wamama na mimi.